Naam, katika masala dhana kuna maneno fulani huwa yanaongezwa. Maneno yenyewe ni pale ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni mwadhini wa asubuhi, huwa antakiwa aseme as-salatu khairu minan naum, na hii inaitwa tathwib. Katika hii riwaya ya Anas, ya Imamu Nasai, hii riwaya ya Imamu Nasai nadhani nimeeleza hapo ya kuwa Abu Mahdhura anasema ya kuwa alifundishwa kisha katika swala asubuhi akaambiwa aseme as-salatu khairu minan naum. Elewa hii nukta hii muhimu vile hadithi inasema, akaambiwa aseme as-salatu khairu minan naum, as-salatu khairu minan naum mara mbili, kisha akasema fil ula minas subhi, ya kuwa hayo maneno yasemwe kwa adhana ya mwanzo ya asubuhi. Sasa haya maneno ya kwenye hadithi hili, jambo la kuwa fil ula minas subhi inamaanisha kuwa haya maneno yasemwe kwa adhana ya kwanza ya asubuhi, kwa sababu tunajua kuwa asubuhi na adhana ngapi? Mbili. Sasa maulama wametofautiana ya kuwa haya maneno yasemwe kwa adhana ipi. Utashangaa sana mbona wanatofautiana na hadithi iko. Sababu ya kutofautiana ni kwa sababu ya kuwa kwani adhana ya asubuhi ya kwanza ni ipi? Sasa hapo ndio tofauti imetokea. Sasa maulama wengine wakasema kuwa adhana ya asubuhi ya kwanza ni ile ya kwanza ambayo tunajua kuwa huadhiniwa kwanza, kisha baadaye ndio inakuja sasa ni ya pili. Na ile ya kwanza zama za Mtume alikuwa kiadhina alikuwa ni Bilali. Kisha Mtume alikuwa akiambia maswahaba, mkisikia adhana Bilali ikiwa ni wakati wa Ramadhani, endeleeni kula na endeleeni kunywa, kwa sababu ya kuwa nini? Ni wakati wa dako huo. Lakini kisha mkisikia adhana ya Ibni Umm Maktum, basi jueni kuwa sawa wakati wa adhana umesha, yani wakati wa chakula umeshaisha na wakati wa swala, kwa wacheni kula. Kwa hiyo kuna mwadhini wa kwanza na mwadhini wa pili. Sasa Maulama anasema kuwa ule mwadhini wa kwanza ule ambao huwa ikiwa ni Ramadhani unaadhiniwa wakati wa daku, hapo nitakiwa nini? Useme as-salatu khairu minan naum. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa hadithi imesema fil ula minas subhi. Lakini maulama wengine akasema kuwa hapana, itakuwa hiyo as-salatu khairu minan naum isemwe kwa hii adhana ambayo ikiadhiniwa kama ni Ramadhani ndio mwisho wa kula, ambayo zama za Mtume ilikuwa ikiadhiniwa na nani? Na Abdullah ibn Umm Maktum. Sasa hawa wanaosema ya kuwa tuweke kwa adhana kwanza ambayo inaadhiniwa wakati wa dako, nadhani hadithi imesema wazi ya kuwa ndio maana ya adhana ya kwanza. Je, na hawa wanaosema kuwa hii iwekwe kwa adhana ya pili hii ambayo ndio adhana ya kuwajulisha watu kuwa muda wa kula umeisha, dalili yao ni ipi? Na kisha wanaosema hivyo tuchukulie kwa mfano maulama ambao nyinyi mnawajua wa sasa nani, ili ndio kidogo yani muelewe kwa haraka. Mfano kama Sheikh Ibn Baz, yeye anasema kuwa hii inatakiwa iwekwe kwa hii adhana ya pili ambayo ni ya kujulisha watu kuwa wasili tena. Lakini Sheikh Albani anasema kuwa ni ile ya kwanza. Ni matajatu maulama sasa ndio mtaelewa kwa haraka. Sasa asli ya hii khilafu ni nini? Asli ya khilafu si kwa kuwa ati haikuelezwa kuwa ati haya maneno yawekwe kwenye adhana kwanza, tayari shasema kwenye hadithi. Lakini asli ya khilafu ni kuwa je, kwani adhana kwanza hapa huyu sahaba aliyepokea hadithi alimaanisha nini? Hapo ndo tofauti imetokea. Sasa Sheikh Albani akaelewa hivyo hivyo na baadhi ya maulama wa mwanzo na hata wa zama zake ya kuwa adhana kwanza na adhana kwanza. Kwa hivyo akatafsiri kwa dhahiri ya maneno ya kuwa adhana kwanza asubuhi tunajua ni adhana ngapi? Adhana mbili. Kwa hivyo adhana kwanza tunaijua kuwa ni adhana kwanza, kisha kuna adhana pili, alafu baadaye swala inaswaliwa. Kwa hivyo hakuna kesi hapo. Na ndio vile mtu anaelewa haraka hivyo. Lakini Sheikh Ibn Baz akasema hapana, si hivyo. Adhana kwanza katika hii hadithi wamemaanisha ile adhana ya kwanza baada ya wakati wa swala kuingia. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ile adhana nyingine ya kwanza ambayo mnamaanisha hiyo huwa si adhana ya kwanza, inaadhiniwa kabla ya wakati.
Kwa haitwi adhana kwanza hiyo. Haya, sasa Sheikh Ibn Baz ingawa hatukumuuliza, lakini sasa akafafanua zaidi, kwa kuwa hayo maneno ambayo unayasema kuwa ati hiyo ndio adhana ya kwanza umeyatoa wapi? Kwa sababu ya kuwa nini? Adhana ya kwanza sisi tunaelewa kuwa ni ile ya kwanza ile ambayo kila mtu anajua, lakini hii kauli yako ya kuwa adhana ya kwanza ni ile ya pili na ndio inamaanisha kuwa ya kwanza, hayo maneno umeelewaje? Sheikh Ibn Baz akasema ameelewa hivyo kwa sababu ya hadithi nyingine. Hadithi gani hiyo? Akasema kuna hadithi Mtume anasema baina kulli adhanaini swala, yani kila baina ya adhana mbili kuna swala. Sheikh Ibn Baz akasema kuwa hiyo hadithi inamaanisha kuwa yani adhana na ikama, wala haimaanishi kuwa ti adhana na adhana. Mwelewa lugha hiyo? Kwa ina maana kuwa sasa Mtume hapa alipofundisha huyu sahaba, kisha sahaba akasema kuwa haya maneno yaseme kwa adhana kwanza, huyu sahaba alikuwa anamaanisha adhana ya kwanza ile baada ya wakati wa asubuhi kuingia, ambayo sasa adhana pili yake itakuwa nini? Ni ikama. Kwa ndo akasema kwa sasa hapo ndo nini iweko hayo maneno. Hiyo ni sababu ya khilafu. Lakini sasa haya ni maneno ambayo nawaambia ili muelewe, ili usije ukaona msikiti fulani wanaadhini kisha as-salatu khairu minan naum wanaweka kwa adhana kwanza ukasema hawa sasa wako sawa, halafu wengine wanaadhini wakaweka as-salatu khairu minan naum kwa adhana ya pili ile, ukasema hapana, si hivyo, hao wamekosea. Kwa nini? Eti kwa sababu kuna hadithi kabisa tulisoma inasema kuwa fil ula minasubhi. Sasa mbona huyu anawekwa ya pili? Maulama walisema ya kuwa hiyo ya pili hiyo ina maana nyingine ambayo walielewa, na hiyo yani hiyo maana ya kuwa ni adhana kwanza ina maana nyingine, lakini ni fahamu hiyo. Sasa baada ya kueleza hivyo, nadhani mmeelewa ya kuwa hadithi ni hii hii, lakini ufahamu ni tofauti. Hawa wanaelewa hivi na wanaelewa hivi. Sasa nyinyi mnaweza mkoona ni maneno yapi ambayo yana uzito katika hizo kauli mbili. Sasa napata kuwa maulama wengi wameona kuwa kauli ambayo ina uzito ni hii kauli ya kusema kuwa kwa adhana kwanza ni ile ile adhana ya kwanza ile ambayo huadhiniwa wakati wa daku. Kwa sababu gani? Hiyo ndio dhahiri hiyo ya hadithi ambao haihitaji utafuta hadithi nyingine kukusaidia kuelewa. Na asli ya maneno ya Qur'ani na maneno ya hadithi huwa yanatafsiriwa kwa dhahiri yake, isipokuwa ikiwa kuna sababu ambayo iko wazi inayopelekea mpaka tuache hiyo dhahiri tuende katika nini, tawil, yani maana nyingine ambayo imejificha. Na hapa tunaona kuwa hakuna sababu hiyo, inawezekana tukafanya hivyo nikawa iko sawa, na kisha hakuna kilicholazimisha mpaka tuache hiyo dhahiri hiyo. Kwa ufupi, hiyo ndio ikhilafu iliyotokea kuhusu masala hayo ya kuwa hayo maneno yasemwe kwa adhana ipi. Kwa hivyo si masala kuwa ni khilafu kati ya watu wa sunna na watu wa bid'a, hapana, isipokuwa ni tofauti iliyotokea kati ya maulama wa sunna, na sababu ya khilafu hiyo ni ufahamu wao kuhusu haya maneno yaliyokuja kwenye hadithi ya kuwa fil ula minasubhi. Hapa huyu sahaba alimaanisha nini? Je, alimaanisha fil ula kwa ile adhana kwanza ambayo ndio waadhiniwa wakati wa dako, ama fil ula akimaanisha kuwa ni adhana kwanza ambayo waadhiniwa ndio wakati baada ya swala kuingia, wakati wa swala kuingia, alafu ya pili inakuwa ni iqama. Wallahu aalam. Jambo lingine ambalo pia tutalizungumzia ambalo pia lapatikana katika hadithi hii ya adhana, ingawa alikutajwa katika hii hadithi ambayo tumeisoma, ni jambo la kuzidisha baadhi ya maneno ambayo husemwa pia kwa sababu ya mnasaba fulani. Na maneno yenyewe ni wakati kuna mvua. Wakati kuna mvua huwa muadhini antakiwa akiadhini aseme sallu fi rihalikum, ama anaweza akasema tu sallu fi rihali badala kuleta nini hiyo dhamir, hiyo kumu yasiweke, asema tu sallu fi rihali. Ndio ukisema rihalikum, hiyo alif na lam naitoa, sallu fi rihalikum, alif na lam naitoa, lakini ukitoa dhamir inabidi ulete alif na lam, sallu fi rihali, tashdidi ra. Sasa ama unaweza ukasema sallu fi buyutikum, pia unaweza kutumia lafzi hiyo. Sasa haya ni maneno ambayo yamethibiti kuwa muadhini ayaseme wakati kuna mvua. Hadithi impokewa kwa Bukhari na Muslim. An-Nafi qala Nafi amesema adhana Ibn Umar, Ibn Umar ambaye ni sahaba aliadhini fi lailatin barida, katika usiku ambao ulikuwa kuna baridi kali, bi Vajnan, ani mahala panaitwa Vajnan, ilikuwa sehemu fulani hiyo. Thumma qala, kisha akasema sallu fi rihalikum. Wakati alipokuwa akiadhini akasema hivyo, sallu fi rihalikum. Sasa aliposema hivyo, fa akhbarana, baadaye akaja akatuambia huyo huyo aliadhini ambaye ni Ibn Umar, anna Rasulullahi, ya kuwa kwa hakika mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana yaamuru, alikuwa akiamrisha muadhinan, muadhini zama zake, yuadhinu, ambaye anaadhini, thumma yaqulu, baada ya kuadhini kisha aseme ala ithrihi, ani baada ya kumaliza adhana, ala sallu fi rihali fi lailati albarida awil matira fi safar, ikiwa ni usiku wenye baridi kali ama ni usiku wenye mvua wakiwa safarini. Mtume alikuwa akiambia mwadhini aseme hivyo. Hasa hii ni hadithi ambayo iko sahihi, imepokewa na Bukhari na Muslim, mutafaqu alayhi, haina mushkil. Na maneno tumeyasikia, anayasema ni Ibn Umar, kisha baadaye akasema kuwa ameyatoa kwa Mtume. Kwa ni jambo ambalo halina mjadala. Lakini sasa kwenye hadithi hii tunapata faida ya kwa kumbe haya maneno huwa yanasemwa mwisho wa adhana. Kwa utaadhini adhana kamili kama inavyotakiwa adhiniwe, kisha baada ya kuadhini ndio useme ala sallu fi rihali, ala sallu fi rihali, hivyo basi. Baada ya kumaliza adhana ndio useme hivyo. Qala al-Hafidh, akasema Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, fil hadithi, ndani ya hadithi hii ambayo nimesoma mimi, sarihun, iko wazi, fi anna alqawla, ya kuwa kwa hakika haya maneno almadhkur yaliyotajwa ya kuwa sallu fi rihali, kana baada faraghi aladhani, yalikuwa yanasemwa baada ya kumalizika adhani. Haya maneno ameyasema Ibn Hajar kwenye Fathul Bari. Kwa nadhani hiyo ni kauli ya kwanza. Lakini sasa kauli ya pili ni hadithi iliyopokewa pia na Bukhari na Muslim, lakini kutoka kwa sahaba mwingine anaitwa Ibn Abbas, an Abdillahi ibn al-Harithi an Ibn Abbas annahu qala, ya kwa Ibn Abbas alisema limuadhinihi, kuambia muadhini wake, fi yaumin matira, fi yaumi matirin, ani siku ambayo ilikuwa kuna mvua nyingi. Idha qulta, Ibn Abbas akaambia muadhini wake, ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ukishamaliza kusema hivyo, fala taqul, usiseme hayya ala sala, usiseme hivyo, bali lake qul, sema sallu fi buyutikum. Qala fakana nasu, anasema mpokezi wa hadithi ambaye ni Abdullah ibn Harith, anasema fakaanna nasa istankaru dhalika. Sasa Ibn Abbas alipomwambia mwadhini wake asema hivyo, kana kwamba watu walishangana jambo hilo kwa kuonesha kuwa analikataa hili jambo, mbona tulione kama ni sawa. Fakaanna nasa istankaru dhalika, kana kwamba watu ani jambo hilo walilikataa. Faqala, Asa Ibn Abbas alipogundua hivyo akasema, ataajabuna min dha, nyinyi mnashangaa na hili ambalo limetokea. Qad fa'ala dha man huwa khairu minni, amefanya hivyo ambaye ni mbora kuliko mimi, akimkusudia Mtume. Kisha mtu akasema innal jum'ata azima, hakika swala jamani lazima. Wa inni karitu an ukhrijakum fatamshuna fi tini wadahdhi, na mimi nimechukia ya kuwa iadhiniwe alafu mwambiwe hayya ala swala, njooni kwenye swala, alafu niwatume majumbani kwenyu mje msikitini na huku mnatembea kwenye matope. Atini manake ni matope, wadahdhi, na pia mnatembea kwenye utelezi, yani sehemu imeteleteleza ardhi. Sasa hadithi hii naona iko sarih, wa hadha sarihun fi anna alqawla, hii hadithi iko wazi ya kuwa kusema haya maneno sallu fi rihali yuqalu, huwa yanasemwa badalan min hayya ala sala, yanasemwa badala ya kusema hayya ala sala, unatoa hayya ala sala, badala yake unasema nini?
Sallu fi rihali. Nadhani tumeelewa. Kwa hivyo hadithi ni ngapi? Ni mbili. Sasa haya ndio yale ambayo tumesema pale mwanzo, ya kwa nini ni ikhtilafu at-tanawwu. Kwa maana yake ni kuwa muadhini anaweza akaamua badala ya kusema hayya la sala atoe hayo maneno na badala yake asemaje? Sallu fi rihalikum, ama sallu fi rihali, ama sallu fi buyutikum. Ama anaweza kamua adhini kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila ya kupunguza chochote, kisha baada ya kumaliza adhana sasa ndo aseme ala sallu fi rihali, ala sallu fi rihali. Kwa yote itakuwa nini? Ni sawa, hamna mushkili wote. Sasa haya maneno yanasemwa wakati upi? Tushaambiwa katika hadithi ya kuwa wakati wa mvua, lakini pia tunaona kuwa Ibn Abbas amesema alifanya hivyo wakati wa mvua hata isha katika, lakini kuna matope na utelezi. Lakini kwa hadithi ya mwanzo Ibn Umar pia tumeambiwa kuwa alifanya hivyo wakati wa baridi kali. Maulama anasema hata wakati ambao ni wa upepo mkali pia, kwa sababu kuna tofauti kati ya baridi na upepo. Kwa pia unaweza ukasema hivyo. Hizi ni haya ni maneno ambayo yamepokewa kwa masahaba na maulama, ambayo asili yake tumeona kuwa nini, wamenasibisha kwa Mtume. Sasa Ibn Abbas aliulizwa baada ya kusema haya maneno kuwa yasemwe hivi. Ibn Abbas, lakini kabla ya kusema maneno ya Ibn Abbas tuseme maneno ya Ibn Uthaymeen hapa. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, walakin yuqalu hayya 'ala al-falah baada qawli sallu fi rihalikum. Lakini sasa yule mwadhini anaposema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, tumesema kuwa hatakiwa aseme sallu hayya ala salah, atoe hayo maneno kisha aseme sallu fi rihali. Sasa Sheikh Uthaymeen anasema kuwa maneno yanayotolewa katika adhana ni hayya ala salah peke yake. Kisha baada ya kusema sallu fi rihali, anatakiwa muadhini aendelee kuadhini. Asemaje? Aseme hayya ala alfalah. Hivyo vile Sheikh Uthaymeen anasema yaqulu lakini yuqalu hayya ala alfalah. Hiyo hayya alfalah inatakiwa yaseme baada kauli, baada kusema sallu fi rihalikum. Kwa nini? Sheikh Uthaymeen anasema lianna al-insana muflihun, kwa sababu mwanadamu huwa anafaulu walau salla fi baitihi, hata akibakia aswali huko nyumbani kwake. Kwa kumaanisha kuwa ukisema hayya ala sala, hapo utakuwa unamaanisha kuwa unawaita waje msikitini. Lakini sasa unaposema hayya ala falah, haina maana kuwa njooni mswali msikitini ndio mfaulu, bali inamaanisha tu kuwa swalini, hata kama ni huko majumbani mtafanyaje? Mtafaulu. Kwa ufupi inamaanisha hivi, haya maneno yakisemwa huwa yana maana mbili. Yana maana ngapi? Maana mbili. Maana ya kwanza huwa ni ruhusa kwa yeyote ambaye yuko nyumbani na mvua yanyesha abakie huko asije msikitini. Ndio maana ya kwanza hiyo. Kwa kuwa uko nyumbani na kunanyesha na mwadhini ashaadhini amesema hivyo, kwa usiende msikitini ukanyeshewa, bakia nyumbani uswali huko. Lakini maana ya pili huwa haya maneno yanamaanisha kuwa sasa kuna wale ambao watakuwa msikitini, kwa sababu hata huyu mwadhini ambaye anaadhini yuko msikitini. Kwa wale ambao wako msikitini sasa, ikiwa ni wakati mfano kama ni wa swala ya dhuhuri na anaadhini hivyo, sasa wale ambao wako msikitini watakuwa wanaruhusa kufanya jamu, na pia kama ni magharibi watafanya jamu, wana ruhusa hiyo. Kwa hiyo ndio maana ya pili ya haya maneno ya kuwa tunaadhini hivi, wale ambao wako na sisi hapa jueni nyinyi ambao mko huko bakieni, lakini sisi tunafanya jamu hapa. Sasa wewe amua hiyo jamu ikupite ama hivyo hivyo uende, hata kama kuna mvua uiwai, alafu kisha urejee nyumbani, sio ulale mpaka nini, mpaka mwisho wa swala nyingine ndio ifike. Sasa wewe amua unataka nini, kwa sababu ukisema kuwa uswali nyumbani itakubidi uswali adhuhuri peke yake kama ni wakati wa dhuhuri, kisha wakati wa alasiri itakubidi kama kuna msikiti wa kufanya jamu ukasikia adhana huko uende huko swali.
Kama mfanya jamu wote, basi pia uswali nini hapo na familia yako nyumbani alasiri ikifika watu wake. Lakini leo kama utabahatika uswali jamu msikitini na ni wakati wa dhuhuri, labda siku hiyo huendi kazini ama hakuna masomo, ukirudi nyumbani baada ya kula tu hivi utalala mpaka magharibi. Maana vile hapo kuna muda mrefu, yani una masaa karibia matatu manne matano hapo na kulala. Kwa hiyo ndio maana yake. Sasa hiyo ni ruhusa ambayo imewekwa ya kuwa ikiadhiniwa hivyo unaruhusiwa kubakia nyumbani na usije msikitini. Naam, lakini pia tumeona kuwa kuna njia mbili ya kuwa unaweza ukaweka katikati ya adhana utoe yale maneno ya hayya ala sala, uweke badala yake hayo, ama la sivyo adhini mpaka mwisho usitoe chochote, lakini mwisho wa adhana ndio useme hivyo. Sasa hiyo ndio sababu nikamwambia kuwa ikiadhiniwa hivyo ndio nyumbani, jua kuwa umepewa ruhusa. Lakini pia ikiadhiniwa hivyo ndio nyumbani, huwa ina maana kuwa hiyo inamaanisha kuwa kama ni dhuri au jamaa atafanya jamu huko, na mimi naitaka naweza kaenda hivyo hata na mvua. Sababu hujazuia hiyo, maana yake sisi ni makosa ukija ni madhambi. Hapana, ni kuwa tumeruhusiwa kiswali ukapata madhambi. Lakini sio ukiona kuwa niende ndo niwahi jamu hiyo, uende. Na hiyo itakuwa ndio vizuri. Kwa sababu gani? Bila shaka utapata nini? Hiyo jamu. Kwa hivyo utapata nafuu kupumzika, lakini pia utapata thawabu nyingi kuliko ukiswali peke yako. Kwa sababu nini? Thawabu zitakuwa ni chache. Sasa kwa sababu kuna jamu kubwa na pia ni jamaa, na labda ungeswali peke yako. Tumeelewana lakini ndio? Ili mtu asije akasema kwa sasa mbona waadhini hivyo tena mtu aingie kwenye mvua aende na hali ya kuwa ashaambiwa kwa bakie. Ni kweli ameambiwa bakie, lakini kubakia sasa ni nini? Si lazima, ni ruhusa. Kuna tofauti kati ya jambo ambalo ni ruhusa na jambo ambalo ni lazima. Lazima maana yake ni kuwa lazima ufanye hivyo, ukifanya kinyume chake ni makosa. Lakini ruhusa, ukiamua mwenyewe unatumia ruhusa hiyo, na ukitaka unaweza kufanyaje? Usitumie ruhusa hiyo, badala yake kufanyaje? Ukafuata kile kile ambacho pia ni ruhusa kukifanya na ukafanya. Hiyo ni sawa na vile umeruhusiwa ukiwa safarini usifunge kama ni Ramadhani. Lakini pia unaweza kaamua nini? Mimi naona nifunge tu. Kwa sababu gani? Sio ni uzito. Na ukafunga na somo yake inakubaliwa. Sasa hivyo pia unaweza kuona kuwa ndio wamesema, lakini mvua mimi na mamvuli naona naweza kienda, na hata kama niko kidogo, lakini nitakuwa nishawahi nini ile jamaa, nitapata thawabu nyingi, na pili pia nitakuwa nimeshafanyaje ile jamu pia nitaiwahi, angalau nitapata kupumzika. Sasa hapa wewe mwenyewe upige hesabu zako, ukiona zinaingiana vipi, fanya vile umeona kuwa ziko sawa, hakuna shida. Sasa jambo lingine ambalo nilikuwa nataka niseme ni hili, ni kuwa huyu Ibn Abbas aliulizwa na Waki' ambaye ni mmoja kati ya wapokezi wa hadithi hii, kwa sababu hadithi inasema hivi. Acha nisomee hadithi ya kuwa Ibn Abbas anasema jamaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina dhuhri wal asri wal maghrib wal ishai bil Madina fi ghairi khawfin wala matarin. Ani mtume kuna siku alifanya jamu, ilikuwa ndani ya mji wa Madina, kwa hivyo alikuwa hako safarini, alikuwa ndani ya mji wa Madina. Kisha akafanya jamu kati ya dhuhuri na alasiri na kati ya magharibi na isha, na ilikuwa hakuna hofu, yani ilikuwa hakuna vita vya jihadi wala ilikuwa hakuna mvua. Sasa Ibn Abbas aliposema hivyo katika hadithi ya Waqi, huyu Waqi qala qultu, Waqi akasema, akamwambia Ibn Abbas, lima faala dhalika, kwa nini mtume alifanya hivyo? Ani afanye jamu na hakuna jihadi, kwa hivyo hakuna hofu, hakuna mvua, na pia ilikuwa si safarini kwa sababu alikuwa ndani ya mji wa Madina. Mbona akafanya hivyo? Qala Ibn Abbas akamjibu Waqi akamwambia, kay la yuhrija ummatahu, ili ndo asimtie kwenye usumbufu na dhiki, asitie katika usumbufu na dhiki umma wake. Wa fi hadithi Muawiya, hii hadithi ambayo nimesoma ni Ibn Abbas, lakini hadithi iliyopokea na Muawiya kutoka kwa Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema alipoulizwa ya kuwa ma arada ila dhalika, ani mtume alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anataka kitu gani? Qala Ibn Abbas akasema arada, alikuwa mtume anataka ama alikuwa anakusudia alla yukhrija ummatahu, ili asipee dhiki na usumbufu umma wake. Sasa kwa haya maneno ndio maana ya kuwa unapata kuwa mbali na mvua na ambao ndio sababu sasa ya kufanya jamu, lakini pia kuna sababu zingine hapa zimewekwa nao masahaba ambao ni gani? Matope, utelezi, Baridi kali na hata upepo mkali. Kwa sababu ikiwa illa ni kutopata dhiki na usumbufu, hivi vitu pia huwa vinatia dhiki na watu na usumbufu. Sasa ndio sababu pia wakawa wanaweka hayo maneno wakati wa nini, wa mambo kama hayo. Nadhani imeeleweka kwa nini ikawa ni hivyo. Naam. Kwa hiyo ndio sababu sisi hata pale msikitini huwa mvua ikinyesha huwa maji yanasakama, inakuwa sasa ni dhiki watu kupita. Huwa tunafanya jamu hata kama mvua ishakatika. Sasa kuna baadhi ya wazee mwanzo mwanzo walikuwa wanaleta dhiki. Sasa mambo gani haya? Lakini mashallah sasa hii utapata kwanza wenyewe sasa ndio huwa hani wanatamani yani ifanywe, sababu wameshaona raha yake. Na ndio raha ya sunna. Sunna nyepesi. Lakini sasa kuna misikiti za bida hawafanyi hata kama kuna mvua ya mawe inanyesha, hawafanyi jamu. Kwa sababu niambie hizi hadithi wanazipeleka wapi? Kisha bida asili yake ni kutia uzito kwa watu. Sasa hao wamekataa sunna, wanatia watu dhiki. Sasa kuna watu wengine ambao wakati mvua ikiwa, mimi naona kusudi kabisa wanakuja huko msikitini, licha kwa asili yao wanaswali katika misikiti za bida. Kwa nini? Kwa sababu najua huko kuna jamu huko. Hapa kwetu wamezuia. Sasa bali kafadlullahi yutima yasha. Naam. Sasa jambo lingine ambalo ni muhimu kueleza kwa tunapozungumzia kuhusu haya masala ya kuadhini kisha uzidishe hayo maneno kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mvua, ama kwa ajili ya matope, ama kwa ajili ya baridi kali, ama kwa ajili ya upepo mkali, ama kwa ajili ya utelezi. Haya maneno tumesema vile yanasemwa. Lakini sasa pamoja na hivyo maulama wamezungumzia mambo mengi. Ukienda katika mfano kama Sharh Sahih Muslim, maneno yako mengi sana maulama kimadhehebu. Shafi amesema hivi, Malik amesema hivi, Abu Hanifa anasema hivi. Naelewa? Lakini ukweli ndio sababu nikawatajia hii riwaya ambayo Waki alimuuliza Ibn Abbas. Hichi ndio kipengele muhimu. Sababu kuna baadhi ya maulama wanasema eti sharti ya kufanya jamu mpaka mkianza kuswali, mfano kama ni magharibi, hiyo mvua yanyesha, kisha baadaye hiyo mvua iendelee mpaka mmalize magharibi, kiasi cha kuwa mpaka mkianza kuswali isha pia hiyo bado mvua yanyesha, vinginevyo itakuwa hakuna jamu. Sasa hiyo sharti iko wapi? Hakuna sharti hiyo. Muhimu kuwe kuna mvua. Bali hata kuna baadhi ya maulama wamesema si mvua tu, bali hata kama kuna mawingu yametanda na tuona kuwa mvua ilikuwa inanyesha, na tena haya mawingu pia mvua inaenda kunyesha, pia tunaweza kufanya jamu. Kwa ina maana kuwa illa ya kufanya jamu hapa ni ili watu wasipate dhiki, na ikawa dhiki hiyo imetokamana na mvua. Kwa hilo ndio jambo muhimu. Sasa utapata kuna wengine wanasema ili jamu ifanywe hiyo mvua lazima iwe nini? Ni mvua ambayo ukisimama kwenye mvua hivi unatota. Hasa wengine wanamaanisha kuwa isiwe kuna si rasharasha ama si manyunyu. Mimi sijui tofauti yake, lakini manake mvua isiwe ndogo. Hiyo sharti iko wapi? Hapa tumeambiwa ni mvua. Hakuna kuwa ati mvua ni kidogo ama ni nyingi. Mimi nakumbuka kuna siku nilifanya jamu pale mwanzo mwanzo wa kwanza kufanya jamu. Hey. Basi ilikuwa ni dhuhur. Mvua ikaanza kunyesha. Tukafanya jamu hapo kwa hapo. Tulipotoka hivi mvua imekatika. Sasa jamaa akaanza kusema sasa angalia bwana, hii si mvua bwana. Nikauliza nini? Hili linaitwa wingu. Sasa mimi nikauliza wingu manake nini? Si wingu ndio uleta mvua? Ati hapana. Yaani manake tu wingu lilikuwa likipita alafu mvua ikanyesha kidogo, lakini ilikuwa seti mvua yenyewe atinyeshe. Sasa hii si ile mvua ambayo inatakiwa tufanye jamu. Nikamwambia angalieni. Haya mambo yote nyinyi mleta. Lakini kwenye hadithi hakuna tu wingu, hakuna rasharasha, hakuna sijui kuna manyunyu, sijui hakuna, ni mvua. Na mvua ni neno ambalo linakusanya kila chochote ambacho ni maji maji yanatoka juu yakiteremka. Hiyo maana yake ni mvua. Kwa maelezo mengi haya ni maelezo ya maulama ambayo yanatia watu wasiwasi. Kiasi cha kwa sasa tukitaka kufanya jambo mpaka kuangalie. Hasa mvua kweli mtu anaweza katota akisimama pale ama hatoti. Sasa hayo yote ni nini? Kwa hivyo itakuwa nini? Hayo mambo nadhani mkishajua ile illa, yani sababu ya mtume kufanya jamu, mtajua kuwa haya yote ane hayana uzito mkubwa hivyo. Naam. Jambo lingine ambalo pia kwa mnasaba huu ningependa niongee, kwa sababu ya kuwa naona muda umeyoma, nikisema niongee jambo lingine Niingie kwenye hadithi nyingine hatutaimaliza. Ni masala ya jamu kwa ajili ya mvua. Maulama wametofautiana kuhusu masala ya kufanya jamu siku ya Ijumaa na hata kufanya jamu tuanze na hii ya Ijumaa. Wakasema wengine kuwa ikiwa Ijumaa na mvua yanyesha haufai kufanya jamu. Na hiyo ni kauli ya Sheikh Uthaymeen. Ukisoma kitabu chake inaitwa Arkanul Islam, Fatawa Arkanul Islam, kwenye mlango wa nini wa swala, ukienda pale utapata ameeleza masala hayo. Sababu yeye kusema hivyo ni nini? Tegemeo lake kubwa ni hadithi ambayo Mtume, kuna sahaba alikuja akiwa Mtume anahutubu, kisha yule sahaba akamwambia Mtume ya kuwa kuna ukame kiasi cha kuwa hata wanyama wamekosa chakula, sababu manyasi yamekauka, mimea imekauka, na pia sisi ndio hivyo, tuna maji ya kunywa, tuombe Allah atuletee mvua. Basi hapo kwa hapo kwenye khutba Mtume akainua mikono akaanza kuomba dua ya istisqa, na kabla Mtume kushuka kwenye mimbar mvua ikaanza kunyesha. Sahaba mpokezi wa hadithi anasema mvua ikaanza kunyesha kuanzia wakati huo na ikaendelea mfululizo mpaka Ijumaa ya pili. Sasa mahali shahidi Ibn Uthaymeen anasema huu wakati Mtume alipofanya nini? Alipoomba dua, kisha mvua ikaanza kunyesha kabla hata kushuka juu ya mimbar. Ina maana kuwa aliswali na huku mvua yanyesha. Na kisha alipomaliza swala Mtume hakufanya jamu. Katika hadithi hiyo haikuelezwa ya kwamba Mtume amefanya jamu. Kwa hiyo ni kuonesha kwa nini siku ya Ijumaa hakuna jamu. Hiyo ndio nini? Ndio kauli ya Sheikh Uthaymeen. Kisha Sheikh Uthaymeen akasema hadithi ambazo zimekuja kuhusu jamu kwa ajili ya mvua zote zimetaja adhuhuri. Hakuna hadithi ambayo imetaja Ijumaa. Kwa hiyo haifai kufanya kiasi ya dhuhuri na Ijumaa sababu ni swala mbili tofauti. Hiyo ndio kauli ya Sheikh Uthaymeen na baadhi ya maulama wanasema hivyo. Lakini sasa kuna baadhi ya maulama wanasema hapana, hata Ijumaa pia unaweza ukafanya jamu ikiwa kuna mvua. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa illa iliyofanya mpaka Mtume afanye jamu imetajwa. Illa imetajwa ya kuwa nini? Ni mvua, na kisha sababu nini? Tukaambiwa kuwa ni ili watu wasipate dhiki. Sasa hiyo illa si iko hata siku ya Ijumaa pia. Mvua imepatikana na kisha ile mvua itasababisha dhiki. Kwa hivyo maana mambo yametimia. Kwa hivyo inatakiwa nini? Tufanye jamu. Na kisha wakasema ya kuwa hiyo hadithi ambayo Sheikh Uthaymeen ameitumia kuonesha kuwa haifai kufanya jamu kwa sababu haikutajwa kwenye hadithi, si lazima eti ingetajwa hapo jamu. Kwa nini? Kwa sababu maudhu hiyo hadithi ilikuwa si masala ya kufanya jamu. Ilikuwa kinachozungumzwa kwenye hadithi hiyo ni masala ya kuomba mvua kwa sababu istisqa. Kwa ile sahaba alipokea hadithi, ye akatosheka kwa kutaja ile mada aliyokuwa akizungumzia. Na hiyo huwa haimaanishi kuwa eti kama kuna hadithi imetaja jambo fulani na kuna jambo lingine ambalo lilikuwa litajwe halikutajwa kwenye hadithi hiyo, huwa haimaanishi kwa nini hasa hilo jambo halipo. Bora tu hilo jambo litajwe kwa hadithi nyingine tutalifanya. Kwa hivyo utapata kuwa ndio sababu ukiangalia kwa makini dalili za hawa wawili wanaosema kuwa unaweza ukafanya jamu ikiwa ni siku ya Ijumaa na wengine wanasema kuwa unaweza ukafanya, dalili ambazo zina nguvu ni wale wanaosema kuwa unaweza ukafanya jamu. Kwa ina maana kuwa kwa sababu gani? Kwa sababu jamu imesema kwa hadithi nyingine na ikataja illa, na hiyo ile inapatikana mpaka siku ya Ijumaa. Na kisha Ijumaa tunajua kuwa mtu aweza akasema kuwa eti hiyo Ijumaa si ya dhuhuri. Ijumaa hiyo ni takhfif imefanywa tu kwa sababu ya kuwa Ijumaa ni siku ya Idi. Tukapunguziwa tukafanywa kwa nini? Ni raka mbili badala ya raka nne. Lakini ukweli ni kuwa pale bado adhuhuri ipo. Kwa ushahidi wa kuwa mwanamke ambaye ameruhusiwa anaweza swali Ijumaa akiwa hakuswali Ijumaa, anaswali dhuhuri. Na hata kwa mwanaume atakayekuja siku ya Ijumaa na amechelewa hakuwahi hizo raka mbili, anaswali dhuhuri. Kwa kumaanisha kwa nini adhuhuri bado iko mahala pake, isipokuwa tu kwa wale atakaojaliwa kuswali Ijumaa ndio wamfanywa nini takhfifu, wakafanywa nini raka mbili waswali badala ya raka nne. Na hilo haliondoi kuwa nini sasa eti wakati huo si wakati wa dhuhuri, ni wakati wa Ijumaa. Lakini zaidi ni kuwa tunaeleza ya kuwa jambo hilo maadamu lishathibiti kwa hadithi nyingine, kwa hivyo halitatuzuia kufanya kwa sababu hadithi hii haikutaja. Sababu unaweza kupata mfano masala ya swala ya kunuti, ya swala ya witri. Unaweza kupata kuna baadhi ya hadithi zimezungumzia swala ya witri na hazikutaja nini? Hazikutaja kunuti.
Hasa uwezo kusema ati kwenye swala ya witri hakuna kunut. Kwa nini? Angalia hadithi imezungumzia kuhusu witri na hakuna ndani kunut. Hata kama hakuna kwa hii hadithi, lakini kwenye hadithi nyingine. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kufanya kunut na hadithi ipo kwa ushahidi ya kuwa mbona hii nayo haikutajwa nani. Hiyo si hoja ya nguvu katika masala ya hadithi. Ingawa pia ni hoja ya kielimu kwa kuwa ndio imetumika na Sheikh Uthaymeen. Lazima tuheshimu nini hoja hiyo na pia nini ijtihadi yake. Lakini kwa kweli kwa kuangalia dalili za upande mbili unapata kuwa dalili yenye nguvu ni ya wale wanaosema kuwa nini unafanya jamu kwa wakati wa mvua ikiwa ni siku ya Ijumaa. Wallahu aalam. Naona wakati wa adhana ni kama umefika. Naam, nataka nikamilishe kwanza mada alafu kuna jambo inshallah nitalizungumzia pia kidogo. Hapa baada ya adhana kuna adhkar ama dua ambazo husomwa baada ya adhana. Kwa dua ambayo imethibiti ni kwanza useme kama mwadhini anavyosema wakati wa adhana, isipokuwa anaposema hayya ala sala unasema la hawla la quwwata illa billah. Ingawa ni bora zaidi ufanye jamu kati ya yote mawili. Mwadhini anaposema hayya ala sala, uwe sema hayya ala sala, kisha useme la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah pia useme hivyo, hayya ala falah, kisha la haula wala quwwata illa billah. Lakini maneno mengine yote anaposema mwadhini pia useme hivyo hivyo. Kisha baada ya kumaliza adhana sasa inatakiwa umswalie mtume. Kisha baada ya kumswalia mtume alafu sasa ndio ombe ile dua ya baada ya adhana ambayo nadhani wengi wenu mnajua, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama mpaka mwisho. Lakini pia imethibiti ya kuwa unaweza ukasema wakati muadhini anapokuwa anaadhini ukasema radhitu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama rasula. Pia unaweza ukasema hivyo. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.